That's right. Unajua tunaongea issue ya vyeti. Unajua jana hiyo interview uliangalia vizuri?
Eh?
Ya Gen Talk ya nani?
Eh, nimeangalia kipande kidogo tu.
Na Dogo Paten. Mimi nimeangalia yote.
Ehe. Una lipi la kusema? Faster, una sekunde 30.
Hiyo interview ilianza kwa mzuka kabisa. Wamemkaribisha Dogo Paten vizuri sana. Vibe ilikuwa inaenda vizuri kabisa. Sema kushibisha kwa majibu ya Dogo Paten ilikuwa inapungua sana, kama vile cooperation ilipungua. Yaani kila ukimuuliza hivi anajibu short and clear, kama vile unajua mtu aidha ametumwa ama una hasira na mmoja wapo, au sio? Lakini kwa sababu Dogo Paten unajua haonyeshi emotions kwa kumtazama hivi, yaani yuko kama mjeda amekaa tu hivi, ndio hamna moja mambo na atikisiki.
Haonyeshi ushirikiano.
Sasa kauliza swali kuhusiana na elimu.
Yeah.
Na kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, bwana, naomba uangalie madogo wanasemaje kuhusiana na hii hapa. Nikamwambia ngoja niangalie interview nzima. Amesema hivi kwamba hapa mimi hapa masuala ya elimu nisingependa kuongelea. Nikasema hapana, unajua kwa nini? Kuna na hiyo swali imeulizwa kwa wasanii wengi sana kuhusiana na una balance vipi elimu yako na sanaa yako haswa kwa ukubwa huu. Au sio? Tena wao hawakuingia deep kuhusiana na wazazi na walezi. Wameingia tu kwenye issue ya elimu. Kama ikapigwa punch. Baada ya pale sasa mambo tuseme yaka escalate kwa kiasi chake. Lakini mimi ninavyojua hadi mwisho wa interview walimalizana vizuri, eh? Lakini ilikuwa ni issue. Au sio? Sasa Dogo Paten, there's only peace here at Mjini FM. It's all love.
Tutakutana naye Jumamosi kwenye ile event ya Singeli ile.
Ndio huyu huyu. Oyo.
Ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu na.